Nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikaukimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Marehemu Christopher Mwinula Matonange alizaliwa tarehe 30 Aprili mwaka 1977 wilayani Bukombe mkoani Shinyanga. Elimu ya msingi. Marehemu alisoma shule ya msingi Kibondo iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma mwaka 1990 na kuhitimu mwaka 1996. Elimu ya sekondari. Marehemu alisoma elimu ya sekondari katika shule ya Limwani, hii nafikiri Kisukuma, iliyoko Sengerema mkoa wa Mwanza kuanzia mwaka 1999 na kuhitimu mwaka 2002. Ambayo nilisema kwamba marehemu mpaka anatuacha alikuwa anafanya kazi Wizara ya Ujenzi, sekta ya ujenzi. Aidha, marehemu katika utumishi wake alifanya kazi kwa bidii na kupandishwa madaraja mbalimbali mpaka kufikia cheo cha dereva mwandamizi. Na serikalini huwezi kupandishwa hivi vyeo, ndugu waombolezaji, kama utendaji wako hauridhishi, kama huna nidhamu. Kwa hiyo mafanikio haya aliyopata, mwajiri alimuona kwamba kwa nini asimpandishe vyeo marehemu Christopher.
Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio ametuumbia uhai lakini katuumbia kifo. Binafsi yangu nimesikitika sana, hasa unapopata mwananchi wako lakini ni mtumishi katika serikali, ni kiungo, lakini hatuwezi kusema tuendelee kusikitika zaidi. Mimi ombi langu tuzidi kumwomba Mungu ili atupe subira na awape subira wafiwa. Poleni sana, lakini Mungu alitoa na ametwaa.